Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na viongozi wa serikali ulioambatana nao katika hafla hii. Mheshimiwa Bi Anna Cecilia Patricio Caruso, Carmela Bomino mkimwakilisha Rais wa Wanawake wa Katoliki Duniani, Bi Monica Santamarina Noriega na Bi Adela Gonzalez, mwakilishi wa WUCO UNESCO. Wajumbe wa Bodi ya Wanawake wa Katoliki Duniani kutoka kanda ya Afrika, viongozi wote wawakilishi wa mashirika ya WUCO na mashirika yasiyo ya kiserikali barani, waasisi wa WAWATA, na kwa namna ya pekee Mama Olive Luena ambaye amewahi kuwa pia rais wa wanawake wa Katoliki kwa bara la Afrika. Mheshimiwa sana Katibu Mkuu Dr. Charles Kitima, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wanawake wa Katoliki, wajenzi stadi wa mahusiano ya udugu wa kibinadamu kwa amani ya ulimwengu. Mheshimiwa sana Dr. Dorothy Gwajima, sisi wanawake wa Katoliki Afrika tunakushukuru sana kwa kutenga muda katika ratiba yako ngumu kushiriki nasi siku hii muhimu tunapokutana pamoja kwa lengo moja kuu la kuunga mkono juhudi za serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa sauti ya wasio na sauti. Katika kupitia vipaumbele vyako 8 katika bajeti ya mwaka huu 2023/24, vipo vipaumbele viwili vinavyoendana na mradi wa World Women's Observatory WWO. Namba 1, kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake kiuchumi na kiuongozi, kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wazee. Namba 2, kuratibu utoaji wa huduma za msingi kwa watu wenye mahitaji maalum, huduma za usuluhishi wa migogoro ya ndoa na familia, na huduma za msaada wa kisaikolojia kwa manusura wa majanga mbalimbali na makundi mengine yenye uhitaji katika jamii. Hayo mawili pamoja na mengine yanaendana na kipaumbele namba 1 cha WUCO, World Women of Catholic Women Organization, kwa kipindi cha mwaka 2023-27 cha kutokomeza ukatili wa aina zote dhidi ya wale wote waliosukumizwa pembezoni na wasio na sauti. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, WAWATA, yani Wanawake wa Katoliki Tanzania, ni jumuiya inayowaunganisha wanawake wa Katoliki iliyoundwa rasmi chini ya muundo wa Kanisa Katoliki. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1972, umoja huu umekuwa na jukumu la kuwaweka wanawake pamoja ili kutatua changamoto wanazokumbana nazo katika kulea familia. Tunashirikiana na kanisa kutoa elimu ya kiroho ili kujenga familia yenye maadili na hivyo taifa lenye uwajibikaji. Tunatoa elimu ya kumsaidia mwanamke kufanya shughuli za kiuchumi katika kuchangia pato la familia na taifa. Kauli mbiu ya WAWATA ni kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. WAWATA ni mwanachama hai wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, World Women of Catholic Women Organization WUCO. Hivyo tunashiriki kikamilifu katika kutunga sera na vipaumbele vya muda mrefu na muda mfupi. Hadhi ya mwanamke. Tamaduni nyingi katika nyakati za nyuma Hazikumpa mwanamke nafasi stahiki katika jamii. Tukiangalia hata utamaduni wa taifa teule haukutambua nafasi na hadhi ya mwanamke. Mfano, katika kuhesabu watu walihesabu wanaume tu bila watoto na wanawake. Tunasoma katika maandiko mathalan watu waliokula mikate na samaki yapata 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Ama pia tukitazama mfano wa mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, anahukumiwa yeye tu. Mwanamke aliyekuwa na mahusiano naye hatajwi, kana kwamba yeye hahusiki. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ulinyanyua hadhi ya mwanamke. Kwanza kabisa, Yesu mwenyewe kama Mungu ameshuka hapa duniani kupitia mwanamke, Mama Bikira Maria. Zaidi ya hayo, mtangulizi wake aliyemtayarishia njia, yaani Yohane Mbatizaji, amezaliwa na mwanamke wa kawaida tu na maskini. Mungu ameanza mpango wa kumkomboa mwanadamu kupitia hawa wanawake. Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kunyanyua hadhi ya mwanamke. Ni katika muktadha huo, Kanisa Katoliki likifuata tabia ya muasisi wake, linatambua nafasi ya mwanamke katika jamii. Kanisa kwa namna ya pekee linatambua mchango mkubwa na karama mbalimbali za mwanamke. Ni kweli kama jamii inayokiri palipo na mwanamke kuna maendeleo, kanisa limekuwa likitambua nafasi na mchango wa mwanamke katika juhudi mbalimbali za kumkomboa mwanadamu kimwili na kiroho. World Women Observatory. Baada ya miaka mingi ya mashauriano, uchaguzi na majadiliano, Umoja wa Mashirika ya Wanawake wa Katoliki Duniani WUCO uliamua kuunda kwa msingi wa majaribio kikundi cha utafiti wa masuala ya wanawake duniani, yani World Women Observatory. Kufikia leo hakuna kikundi chini ya mwavuli wa kanisa kinachojihusisha mahususi moja kwa moja na uangalizi wa wanawake ambao unajumuisha kila aina ya mwanamke ulimwenguni bila kujali imani zao, na hasa wale wa kawaida ambao hawana sauti ama hawaonekani. Uangalizi ambao unafuata kanuni za ukweli na utaratibu wa asili wenye sura ya kimungu ya kusikiliza kutoka moyoni, ambao maono yake yanakumbatia mafundisho ya kijamii na ya kanisa na ambayo yanatuonyesha ukweli wa mwanamke katika maeneo mbalimbali ya sayari yetu, ikiwa ni pamoja na mahitaji yao makubwa, changamoto wanazopitia, pamoja na ustahimilivu wao na uwezekano mkubwa wa mafanikio. World Women Observatory inakuja kujaribu kuziba ombwe hili. Maono yetu kama World Women Observatory ni kuwaibua wanawake, hasa wale walio katika mazingira magumu zaidi, ambao wanaonekana hawaonekani, kwa kutazama upande wa mateso yao, uwezo wao, ili kuhamasisha na kuzalisha mikakati ya kichungaji na ya kanisa, ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali ya kiraia, sera za umma na mataifa, na michango ya ajenda ya kimataifa ambayo inapendelea maendeleo ya kibinadamu na wanawake na familia zao, jamii na taifa lote. Malengo ya World Women Observatory. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, malengo ya World Women Observatory ni pamoja na yafuatayo. Moja, kuwa kitovu cha taarifa zinazohusu ukweli na uhalisia wa maisha ya mwanamke ulimwenguni, ndani na nje ya kanisa. Kwamba kwa maarifa na uelewa unaopatikana katika mradi huu yanaleta kwenye mwanga kuwekwa kwenye agenda ya kimataifa manyanyaso, visa vya kunyimwa haki wanawake pamoja na uwezo wa mwanamke huyu. Namba tatu, Ni kuwezesha, kuhamasisha na kukuza vitendo vya kichungaji ili kuwa na mchango kwenye uhalisia wa mwanamke kijamii, kitamaduni, kisiasa na kwa wanawake na wale wote wanaowazunguka. World Women Observatory Africa, utafiti wa majaribio ulifanyika kuanzia Amerika ya Kusini mwaka 2021 na ripoti yake ikakabidhiwa kwa Baba Mtakatifu Siku ya Familia Duniani iliyoadhimishwa tarehe 12 Juni 2022 kule Roma, Italia. Utafiti wa mtandao barani Afrika ulianza mwezi Mei mwaka 2022 kwa warsha ya mafunzo yaliyofanyika jijini Nairobi. Kupitia ushirikiano huu tuliweza kuwafikia wanawake 10,000 na kuwahoji wataalam zaidi ya 270 barani Afrika kati ya mwezi Agosti hadi Aprili mwaka 2023. Timu hiyo pia ilitembelea Afrika Magharibi na kurekodi makala ambayo ilitizamwa kwa mara ya kwanza kwenye hadhira na Baba Mtakatifu tarehe 13 Mei mwaka huu 2023, ambayo pia ilikuwa ni siku kuu ya WUCCO duniani. Matokeo ya utafiti huu kwa bara la Afrika yatachambuliwa kwa kina katika warsha hii kwa lengo la kutafuta mbinu bora ya kuwaibua wahanga na kuwasaidia kujikwamua kuendana na mazingira, tamaduni na maisha yetu wa Afrika. Tunatambua kwamba pamoja na kwamba changamoto hizi za wanawake ni za kila mahali, lakini tunaamini kwamba tunahitaji kutafuta suluhisho linaloendana na mazingira yetu ya Afrika. Hivyo basi, ombi letu kwa serikali ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, tunapofanya warsha hii tunatambua kwamba hii ni hatua ya awali kabisa katika harakati zetu kama wanawake wa Katoliki barani Afrika kuwafikia na kuwaibua wale waliosukumizwa pembezoni. Kwa hakika juhudi zetu haziwezi kufanikiwa bila msaada na kuungwa mkono na serikali ambayo ina mkono mrefu. Hivyo basi, tunaiomba serikali kupitia wizara yako itusaidie kuimarisha yafuatayo. Moja, tunatambua kwamba Tanzania iliridhia mkataba wa haki za mtoto wa mwaka 1991 ambao umeweka umri wa chini wa ndoa kuwa miaka 18 na pia mkataba wa kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1985 ambao unazitaka nchi kuhakikisha uhuru na ridhaa kamili ya ndoa. Hata hivyo, sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 1971 imeweka umri wa chini wa ndoa kwa wasichana kuwa miaka 14 kwa ridhaa ya wazazi na miaka 18 kwa wavulana. Pamoja na sheria hiyo, tunazidi kuiomba wizara yako ijaribu kutilia mkazo juu ya swala la kuwataka wazazi waone umuhimu wa watoto kupata elimu kwanza badala ya kufikiria kuwaozesha mapema. Pili, tunaomba serikali kupitia wizara yako itusaidie kuendelea kuweka utaratibu sahihi na wa haraka kuanzia ngazi ya chini ili kufikisha taarifa za unyanyasaji na ukatili zinazofanywa na jamii kwa makundi yote katika vyombo husika. Namba tatu, tunaomba pia zichukuliwe hatua kali na kwa haraka za kinidhamu kwa wale wote wanaohusika na vitendo vya ukatili kwa makundi yote kwa ujumla na kuendelea kutoa elimu na kukemea masuala ya ukatili nchini kote. Tamati, tunapenda kumalizia kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa juhudi zinazofanywa na wizara yako chini ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan katika kutokomeza vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa makundi yote. Tunakuahidi kuendelea kushirikiana na wizara yako Katika kushiriki shughuli za maendeleo na vipaumbele vya serikali katika kuifikia Tanzania tunayoitamani.